Yes, hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho kinatoka katika uwanja wa KMC mara baada ya kutamatisha mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars, ambapo mchezo umetamatika kwa magoli 2-0, no, goli 2-1, ambapo goli la kwanza la Young Africans liliwekwa kimiani na mchezaji Clement Mzize akiingia kambani kwa goli ya maridadi kabisa, na of course kipindi cha kwanza hicho hicho dakika za mwisho goli la pili liliwekwa kimiani na Prince Mpumelelo Dube, free header. Of course ilikuwa ni moja kati ya wakati ambao ni very fantastic collusion and impressive one kuona strikers wawili ndani ya kikosi cha Young Africans wanapigania nafasi za kuweza kuwa pengine top scorers msimu huu, na ni mpango mkakati wa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini katika mchezo mmoja kati ya vitu ambavyo of course vimewakera na vimewahuzi hasa mashabiki, hususan mashabiki wa Young Africans, ni namna ambavyo of course Djigui Diarra goalkeeper alivyoruhusu goli katika mazingira ambayo si mazuri sana. Yani of course light ya kuruhusu goli imekuwa ni ya kawaida sana, na cha Djigui Diarra kuwa na mfululizo wa kuruhusu magoli imekuwa ni moja kati ya ugonjwa ambao Young Africans wanao, na ni kitu ambacho mashabiki hawakimpress, ni kitu ambacho of course mashabiki hawakihitaji. Na huyu ni Max Nzengeli pia, moja kati ya nyota ambao ameonyesha performance kubwa katika mchezo wa leo. Of course alikuwa katika kiwango bora sana, uwezo ambao yuko nao umekuwa ni superb kweli kweli, imekuwa ni maridhawa na ni nuru ndani ya kikosi cha Young Africans, moja kati ya wachezaji ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Hawa ni wachezaji nyota wa Young Africans kama ambavyo nawaona hapo akiwa wanatoka KMC Complex mara baada ya kufanya maangamizi. Clatous Chota Chama yupo pia hapa, tunamuona mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia wapo wachezaji wengi tu ndani ya kikosi hichi wanaendelea kufanya vizuri, performance yao na vitu vingi vimekuwa.